Mambo shwari.
Wanasema wewe ni shabiki wa Azam, tena lia lia kabisa. Hivi ni kweli?
Mimi mshabiki wa Azam.
Azam umeanza kushabikia mwaka gani?
Azam nimeanza kushabikia nilipofunga goli la John Bocco Dodoma, ile tunaingia Premier tangu jaribio la kwanza.
Okay, turudi huko nyuma. Nyuma ulikuwa unapenda timu gani?
Nyuma nilikuwa sipendi timu yoyote, nilikuwa sina mambo ya ushabiki wa mpira
Ya, kwa hiyo Azam ndio imekuleta kwenye mpira, ndio?
kabisa.
Ya, kwa jina sasa waambie kwanza unaitwa nani, ili kwa sababu mashabiki wa Azam wenzako wakufahamu na vile hata viongozi wakikuona wakufahamu.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Saidi Humudi, umaarufu hapa Chemchemu Mbagala, naitwa Sadamu.
Sadamu, sasa turudi hapo kwenye jina la Sadamu. Hivi timu yako changamoto ni nini na unaiona inafeli wapi kila siku ya?
Changamoto zipo nyingi tu, kwa sababu timu yetu sisi pale tunaweza tukasema kuna Usimba na Uyanga. Wengine akifungwa Yanga wanafurahi, wengine akifungwa Simba wanalia, umeelewa, wanakasirika manake. Na kisha tatizo kubwa linachokuja pale, sio anakuwa ndo huyo huyo miaka yote Bwana Popa.
Kwa hiyo mnataka sio naye abadilike.
Ndo ilivyo, timu zote zinabadilisha sio.
Lakini huoni kwamba maneno ambayo nazungumza haya hata Dube alishazungumza hivyo hivyo, na ndio maana Dube kaondoka pale Azam.
Dube yeye ni kama mchezaji kama mchezaji yoyote anaweza kutoka timu akaenda timu yoyote. Kama Faisal si aliongea anasema sijui anakula ugali pale sijui na nini. Mchezaji kukashifu timu ni jambo la kawaida.
Lakini Dube anasemaje? Dube anasema yeye alipokuwa Azam, timu viongozi timu ikishinda, mfano anacheza na Simba, timu ikishinda, unaona viongozi wao, kuna baadhi ya viongozi wanakasirika. Vile vile hivyo hivyo timu ikifungwa kuna watu wanaenda kufurahi tena chooni. Lakini na hayo maneno na wewe unarudia leo hii hapa. Huoni kama ni sahihi kwamba Azam haiwezi kuwa kuleta changamoto mbele ya Simba na Yanga?
Changamoto kama itabadilishwa benchi la ufundi pale, manake tuwaondoe wale kina Popati, tuwaondoe kina Nasoro Dirisa, japokuwa Nasoro Dirisa wao ndo waanzilishi ile timu, umeelewa? Mwanzo ilikuwa Mzizima, kwa sababu watu walikuwa pale kiwandani pale, wao ndo walioanzilisha. Lakini sasa tusiangalie mwanzilishi, tuangalie sisi tunachokitafuta nini pale. Tunaenda katika mashindano, na tunapokwenda katika mashindano tunachotakiwa tutafute makombe. Lakini sasa tukenda sisi kama sisi tushiriki tu. Azam sio timu ndogo kimapato, umeelewa? Kwa sababu tukisema sio timu ndogo inaweza kushindana na Simba na Yanga kwa kugombania mchezaji, sijui umeelewa? Tofauti na Mtibwa, Kagera Sugar, umeelewa, Coast hawezi kushindana Simba na Yanga, lakini Azam anaweza akashindana na Simba na Yanga kwa kugombania mchezaji na akamchukua, umeelewa? Kwa hiyo sasa tunapotaka kutafuta kitu tuwe tuna dhamira za dhati kutafuta tunachokitafuta kwenye ligi. Tuna mwaka ngapi sisi hatujachukua kombe? Tuna miaka mingi bwana.
Kwani nyinyi mnataka makombe au ile timu ya kujifurahisha tu?
Sio kujifurahisha, hakuna timu ya kujifurahisha pale. Sisi tumekuja pale tunataka timu ya kuchukua makombe. Ingekuwa timu ya kujifurahisha tungekuwa tunaweka bonanza pale.
Huoni kama mnacheza mnavyocheza, baadhi ya mechi mnacheza kama mpo kwenye mabonanza vile? Mfano mechi ya juzi ya Zanzibar, kama mlikuwa kwenye bonanza, alafu Simba alikuwa serious wanatafuta matokeo.
Mechi ya juzi tulikuwa tuko kama mfano kwenye bonanza, umeelewa? Simba sisi kutufunga mwaka jana alitufunga 3-2. Na timu tumeenda mpaka tumetokea mshindi wa pili. Kweli sio kweli?
Lakini juzi wachezaji wanachekacheka tu uwanjani, hawaonyeshi kama wako serious.
Unajua wachezaji kama wachezaji wakiwepo uwanjani timu zote mbili, umeelewa, hawana uadui kama tunavyokuwa sisi washabiki wa nje, umeelewa? Hawana nini?
Wadogo.
Hawana uadui. Kinachomata pale sisi Azam, kinachotutafuna sisi uongozi uliokuwepo pale hautoki madarakani siku zote, ndio ule ule ndio unatutafuna. Hivi leo wewe nakwambia tunamtoa Kipe Junior, tunamleta ule Franco Stindonani ule, umeelewa? Tunamtoa Kipe Junior, tunamuuza, tunataka tuseme tunamtafuta mbadala wa Kipe Junior, yuko wapi? Hayupo.
Zimemleta Frank Chelsea.
Sasa Fik Chelsea unamuona jinsi alivyo, Umeelewa? Anacheza nini pale? Lakini yote mimi naweza kusema
Kuna Diakite,
wote hao hamna chochote, kwa sababu ukisema Diakite, umeelewa? Ukija huyu beki sasa hivi tulicheza na Simba juzi anacheza namba 4.
Yoro Diaby, bonge moja la beki, lakini mlikuwa mnajisifu
Mule ndo hamna kitu. Umeelewa? Bora tungemwacha Dalian Amo angetusaidia sana pale. Sijui umeelewa? Dalian Amo angetusaidia kwa kuliko yule, kwa sababu yule akikutana na timu kubwa ana mchecheto.
anakuwa kama mlenda.
Afadhali hata mrenda unaweza ukazungusha hivi ukala ukaondoka. Yaani yule sijui ana kitete sijui kitete gani. Umeelewa? Kisha tunarudi hapo hapo. Mimi
Sasa nataka nikuulize hapo kwa Yoro Diaby. Hivi Yoro Diaby anafanana na Sebo kweli?
hawezi kufanana na Sebo. Sebo, Liabi. Sebo anakaza na kisha vijana jiadi. Umeelewa? Na Sebo sisi tunamwombea dua, mimi kama mimi, apone haraka arudi, Yaya Zaidi apone haraka arudi. Huyu nani Sospeter Bajana apone arudi, kwa sababu wale ndio wenye Azamu yao.
Je, Yoro Diaby ana hadhi ya kucheza timu kama Azam?
Kuwa na hazi hana hazi, tunaweza tukasema uongozi wao ndo alimuona kule kama anayo hazi, lakini sisi washabiki kama wa nje tunasema hana hazi.
Kwa nini sasa hana hadhi na wakati viongozi wao walimuona anafaa?
Unajua kuna kitu kimoja, timu zetu za Tanzania kuna kitu kuzunguka wale uongozi upigaji. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja, kuna mchezaji alikuja kuletwa Yanga kanaitwa Ipe. Umeelewa? Akaambiwa tunataka tukufanye majaribio, akakataa. Akasema kama nataka kumfanya majaribio niacheni niondoke. Yule jamaa akapewa mkataba bila kufanya majaribio. Tayari watu washazunguka mlango wa nyuma chukue chao. Sio, unanielewa?
Lakini alipotoka alikuwa bora
Bora wapi? Anakosa goli yeye na kipa. Anakosa goli yeye na kipa. Alikuja Selenkuma hapa. Wakati kwa Burundi sijui Rwanda alikuwa Uganda alikuwa anacheza Simba, kaja kucheza Simba kule anaongoza kwa magoli.
Uganda.
Kaja hapa akakutana na watu hamna lolote analolifanya.
Kwa hiyo tuje hapa tunataka tukubaliane kwamba kwa level ya ligi ya Tanzania sasa hivi tuliokuwa nayo ni wachezaji wachache sana wanaotoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wanaweza kucheza ligi ya Tanzania.
Ndio.
Tunakubaliana na hilo au tunalipinga?
Hilo sawa sawa, wanaweza kucheza ligi ya Tanzania. Umeelewa? Na kisha na sisi labda tuseme wachezaji wetu wa ndani. Umeelewa? Wachezaji wetu wa ndani wanatakiwa nao wajielewe.
Kujielewa kupo.
Kwa sababu leo atatoka mchezaji wa nje yote anaotoka hapo. Akitoka Rwanda hapo, sijui Burundi, sijui Nigeria, Kameruni, umeelewa? Akitoka hapo akija Tanzania anajituma, najua mimi hapa natafuta nini. Sijui umeelewa? Lakini mchezaji wa ndani hajitumi kama hapa mimi natafuta nini. Baadaye akiwa bao anaanza kuleta majungu.
Umemuona Idinado mpya
Idi Nado ndo yule yule siku zote.
Nasoro Saduni
Saduni afadhali kidogo ananipa roho kidogo ya tamanio.
alikuwa anamuendesha Shabalala kama mwanawe, kama kamkodi vile.
Asha Balala ile mechi tuliocheza ile ya Simba na Yanga ile, Asha Balala hakupanda sana.
Simba na Yanga tena
Nini Yanga na nani, Simba na Azam hakupanda Shabalala. Kapombe ndo siseme.
Nasoro Saduni.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachotaka pale Azam bwana, tusiseme uongo. Wameuza wachezaji, umeelewa? Hatujaleta wachezaji. Umeelewa?
Si wale wa Colombia, kati kuna mtu Meza, kuna Tiese, kuna yule nani
Nakwambia vipi, sisi katika wachezaji wa Colombia tuliopata huyo beki namba 5 tu.
Conte. Lakini juzi mwenyewe alikuwa anacheuka.
Kuchemka mchezaji kama yule siku moja moja ni jambo la kawaida, lakini yule mwingine uliomtaja mwanzo yule anacheza namba 4 yule kila siku anachemka yeye tu.
Mechi kubwa haziwezi.
Yule hata mechi ndogo mimi na wasiwasi yule haziwezi.
Nilimwangalia juzi juzi alituacha kule na Mashujaa.
Kakiwasha nini juzi? Kakiwasha nini? Mimi ninachokwambia bwana, pale tunazungukwa Azam. Na tunachozungukwa sisi ni uongozi uliokuwepo pale unatutafuna wa Simba na Yanga upo pale. Umeelewa? Na ikisha sisi tunapouza mchezaji, wenzetu Simba na Yanga akiuza mchezaji, Wanatafuta mchezaji, umeelewa, ambaye hata kama hana bidii kama yule, lakini afadhali, sio, umeelewa? Azam wao wanataka kuchukua mchezaji Colombia. Colombia kuna wachezaji
Wale madawa.
ndio kilichokuwepo kule, umeelewa? Ikisha kocha yule aliondoshwa yule kocha mimi alipofukuzwa kuondoshwa pale, kufukuzwa yule Dabo, ni uzembe wa kwake yeye mwenyewe.
Wanasema kocha yeye mwenyewe ndo alikuwa anaongoza kubeba vyuma.
Kubeba vyuma gani? Umeelewa? Kubeba vyuma gani? Ukiniambia kubeba vyuma mimi sielewi, niambie chuma gani?
Yaani alikuwa anabeba chuma yani maana kajaa jaa.
Mimi nakuja katika swala mpira, yeye akibeba chuma kajaa atajijua mwenyewe. Mimi nasema vipi? Kocha kama kocha anapo ruhusu mchezaji tunamtegemea akatolewa, tayari kasharuhusu gepo kubwa sana, kwa sababu naye tayari alikuwa kashaingia katika mfumo wa Tanzania kutaka naye kupiga hela, umeelewa? Kwa sababu yeye ana mamlaka makubwa kumwita Yusufu pale Bakhresa. Bwana Yusufu we, hapo tulikaa uongozi kama uongozi kumuuza Kipe Cheche, Kipe Junior. Tumemuuza Kipre Junior kwa sababu gani? Hivi na hivi na hivi. Akaambia sasa sikiliza, mimi si ndo kocha. Namhitaji yule abaki. Kama mshahara muongezeni.
Wanasemaje? Kipre Junior wakati amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na Azam, Yanga tayari walishazu, na yeye anahitaji mafanikio, sio kukaa muda mrefu bila kunyanyua kwapa au kuvaa medali. So Kipre Junior alishazunguka upande wa pili, tayari washamshauri Azam, wakaona mchezaji tumemwita mezani tufanye naye makubaliano ya kimkataba kumuongeza. Kagoma. Kama kagoma, bora tumuuze nje ya Tanzania. Huoni kama alichofanya ni kitu sahihi?
Unajua hayo ni maneno tu ya pembeni. Umeelewa? Hayo ni maneno ya pembeni. Kuna watu tu pale wamekaa wapigaji, umeelewa? Yule tungemwacha mkataba mwaka mmoja twende naye. Ikisha tuangalie Simba au huyo nani Yanga angekuja pale, tungeona tungekaa naye mezani. Umeelewa?
Unakaa naye vipi sasa, mkataba ushaisha, si anaondoka bure?
Mwache aende kwa sababu ile ni kutishwa sisi kutolewa katika mfumo tu.
Kwa hiyo wameondoa kwenye mfumo,
Umeelewa? Wametuondosha katika mfumo.
wanamrudisha Feitoto.
Feitoto wa kumrudisha kwenda Yanga. Yule ni mchezaji. Mimi sikatai kama ataenda Yanga kule au Simba, umeelewa? Yule ni mchezaji.
Amuoni sasa ndo mnazidi kudidimia.
Unajua anapotoka mchezaji mwache aende kwa sababu timu kubwa kuliko mchezaji. Kwanza hilo leleo.
Sasa kwa upande wa Azam sasa inaonekana timu ni kubwa kweli kuliko mchezaji, lakini Azam viongozi ndo wakubwa kuliko timu.
Sasa viongozi tunaweza tukasema wakubwa kuliko timu kwa sababu timu ya Azam nikikupa mfano tofauti na Simba na Yanga. Umeelewa?
Kama tofauti ya Simba na Yanga, kwa nini mashabiki mnaumia?
Sisi mashabiki kuumia tutaumia, umeelewa? Na tutaumia kwa sababu ile timu tunaipenda. Mimi mwenyewe nishawahi kumrushia machupa ule alikuwa kocha wa Yanga ule, wanamuita sijui nani ule,
Kipindiko unapenda Yanga.
sipendi mimi bwana, wewe utamkorofisha sasa hivi bwana. Sipendi Yanga wala Simba.
Kwa hiyo unapenda Azam.
Mesha kwambia naipenda Azam. Sasa ona naambia naipenda Yanga, naipenda Yanga. Mimi bora nikazikwe mzima mzima kuliko kuipenda Simba na Yanga.
Kwa nini sasa ulirusha machupa
Nirusha machupa ule kocha alikuwa anatuhanisi pale uwanjani pale Azam. Anatuletea wachezaji, anaweka wachezaji anawataka yeye na wachezaji wenyewe hawaleti manufaa yote wakiwemo uwanjani. Umeelewa?
kali?
Wewe ndugu yangu, ile timu mimi inaniuma sana. Na kama mfano mimi ingekuwa na isa yangu pale, mimi ningetimua ile benchi la ufundi lote tukaenda kuchukua benchi la ufundi lote tukaenda kuchukua kama Kongo wapi Rwanda tukaliweka pale.
Mmemleta Tausi sasa hivi.
Yule Tausi yule atakuwa njiwa pale. Kwa sababu kuna watu pale wapigaji. Sasa kama kuna watu wapigaji, huyo Tausi atafanya nini? Si atakuwa njiwa? Kwa sababu unamleta Tausi. Ukisha kumleta Tausi atakuwa njiwa pale. Umeelewa? Pale kuna huyu nani huyu? Huyu Popati, kuna Nasoro Dirisa, umeelewa? Wale ndio wanajifanya timu kama kwao. Sasa pale wewe yoyote utakayemleta ataamba bwana mfumo wetu sisi huu.
Wenyewe wanasemaje? Yusufu sometime anaenda kucheka chooni.
Hiyo sufu kwenda kucheka chooni, hayo ni maneno ya watu tu, umenielewa? Ni maneno ya watu. Na wengine utasikia bwana, ile timu bwana mwenyewe Bakhresa, ile Bakhresa mwanachama wa Simba. Bakhresa kama Bakhresa mwanachama wa Simba, umenielewa? Ile timu wenyewe watoto.
Ambao ni Simba na Yanga hao watoto.
Ukichukua Simba na Yanga, umenielewa? Watajijua wao huko, umenielewa? Haiwezekani mimi kama nimefanya biashara kwa bwana huyu hapa, umenielewa? Ikisha mimi kama nimeanzisha biashara yangu iwe ya kwangu mimi nione mbovu, ya kwake yeye nione nzima, haiwezekani hiyo.
Kwa kumalizia sasa, unawaambiaje mashabiki wa Azam?
Mashabiki wa Azam,
Mashabiki wenzako wa Azam?
wewe tusikate tamaa, kwa sababu hii sisi tushacheza mechi 5, umenielewa? Kwa hiyo haina haja ya kukata tamaa kwa sababu mechi bado zipo, umenielewa? Mimi nahisi tutaenda mpaka dirisha dogo, tutafanya vizuri.
Hivi okay, hapo kwenye dirisha dogo. Mwendo huu mpaka dirisha dogo.
Mwendo huu sisi tuliokuwa tunao sisi hapa tutawagonga watakaokuja mbele yetu, umenielewa? Na sisi mwendo huu mpaka tunafika dirisha dogo, sisi hatuwezi tukawa mtu wa 4 au wa 5. Tumekamata watatu, tunakuja wa pili, watatu wa pili, lakini wa kwanza kukuambia ukweli tukafika wa kwanza, nitakudanganya.
Asante sana brother.